Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa tuki pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Euntak akawa anaelekea shuleni na moja kwa moja akawa ameacha namba yake ya simu, na ndipo ambapo tulikuwa tumekomea. Miamba akawa anajiuliza kwamba katika umri wote walioweza kuishi duniani miaka 900 hawajabahatika kuwa na simu. Na mara tu baada ya bidada kuweza kuondoka, ikabidi kumshtua yule mshikaji wao anayefahamika kama Diok, wakamwambia kwamba akawanunulie simu. Mwamba baada ya kuwanunulia simu bwana walikuwa wakitumia kiushamba sana, yani mpaka kuandika namba wakawa wanashindwa. Baadaye kidogo bidada Euntak akawa anarejea kutokea shuleni. Alipofika tu hakutaka kwenda kumsalimia Mwamba Kim, bali moja kwa moja akanyosha mpaka kwa malaika mtoa roho, kisha akaanza kumsifia na kusema kwamba nilikuona umejaribu kunipigia simu na unaongea vizuri sana kwenye simu. Hasa Mwamba ikabidi moja kwa moja achukue moja kati ya picha yake ya zamani sana, kisha akaanza kuwaletea hapa, jamani angalieni picha ilivyo nzuri, lakini akashangaa wamzingatii kabisa. Mwisho wa siku akaja kujigundua kwamba kumbe haonekani bana. Lakini mwisho akasema kwamba najua kwamba hata kama sionekani bidada wewe una uwezo wa kuniona, unanifanyia makusudi, unijali wewe, unizingatie kitu chochote na kushukuru sana. Mwamba akaendelea kujilalamisha pale. Mwisho wa siku bidada ikabidi kusimama na kuanza kusema ndio nakuona bana. Wewe jana nilikuuliza kwamba unanipenda ukasema ndio, ndo angalia kama nakupenda. Kwa kweli ile kauli mimi ilikuwa imenichachafya sana. Mwisho wa siku akajishtukia kwamba anaongeza mada mbele ya malaika mtoa roho, na mada sio sahihi kabisa kwa yeye kuweza kusikia. Na walipogundua kwamba amezingua ikabidi kukimbia sana kuelekea kila mmoja chumbani. Akaanza kuwaza imekuwaje tumeweza kuzungumza mada za msingi kama hizi mbele ya mwamba huyu malaika mtoa roho bana. Lakini wakati huo malaika mtoa roho alikuwa akiwaza sana juu ya bidada Sani. Kwa nini yule bidada ametoka kumuingia sana moyoni mwake? Licha ya kwamba bidada alikuwa amempatia namba ya simu, mwamba hakujaribu hata kidogo kuweza kumpigia. Anawaza ni kwa nini nilianza kulia mara baada ya kumuona tu. Hasa kina Kimshini akagundua kwamba hili jamaa nilioga sana na naogopa kweli kumpigia bidada. Mwisho wa siku akachukua namba ya bidada na kuweza kumpigia. Jamaa akawa amekasirika na kusema hapana bana, msimpigie. Mwisho wa siku akawa amepiga ile simu, lakini akafanikiwa kuweza kuidaka. Bidada Kimsan alipogundua kwamba kuna mtu alikuwa amejaribu kumpigia, ikabidi kuweza kupiga. Akaanza kuongea na mwamba. Ah bana, mimi naitwa Grim Reaper hapa, nilikuwa nawasiliana na wewe, nilikuwa najaribu jaribu namba yako naona imeita. Akasema ndio, nataka tukutane siku ya leo. Basi walikutana katika lile eneo la mgahawa, lakini siku ya leo mwamba huyu Grim Reaper akampatia bidada pete na kumwambia kwamba pete hii ni nzuri sana na kupatia kama zawadi. Bidada akasema asante, na kisha baada ya hapo akawa ameondoka. Na lakini huku upande wa pili mwamba Kimshini alikuwa amemtoa bidada Euntak katika eneo fulani vile mgahawa, lakini huu mgahawa ulikuwa huko nchi ya Canada. Alipokuwa akihudumiwa bidada, mwamba alikuwa akimtazama kwa huzuni sana, kwani mwamba alijua wazi kwamba siku ambapo upanga utakwenda kutolewa katika mwili wake, basi siku hiyo atakufa na atamwachaje bidada na tabasamu lote hili alilonalo. Akawa anawaza kweli kweli, na jioni ilipoweza kufika akamwambia bidada kwamba anataka unichomoe upanga wangu. Lakini bidada Euntak akasema kwamba sitoweza kuchomoa upanga wako kwa sababu nimeweza kugugo katika mitandao ya kijamii kujua taarifa zako, lakini kwa bahati mbaya sijaweza kujua kitu chochote kuhusiana na wewe kinachohusu jana yako. Kwa hiyo siwezi nikachomoa upanga wa mtu nisiyeweza kumjua vizuri. Mpaka nitakapokujua vizuri ndipo nitakapokuja kuchomoa upanga huo. Lakini mwamba alipoweza kuambiwa maneno hayo akaanza kulia akisema kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi tu. Kisha machozi akawa anamtiririka. Bidada akawa amemfuta machozi yake na kumwambia kwamba utakuja kunieleza siku moja ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa mwenye dhambi. Lakini bidada katika kuongezea udadisi kwa mwamba, siku ya kesho yake mwamba alipoenda kumchukua bidada shuleni akaanza kumuuliza kwamba ni kwa nini uliweza kumsaidia mamangu siku ambayo inakaribia kuweza kufa wakati ana ujauzito wangu. Mwamba akaanza kueleza kwamba kwa mbali sana nilimsikia mamako akiwa analia wakati amegongwa na gari akisema kwamba anamwomba Mungu amsaidie angalau tu hata mtoto wake aweze kupona. Mimi nikamsaidia mamako na kumpatia miaka 6 ya kuishi. Niliamini katika umri huo angalau atakuwa amekusogeza kidogo kimalezi, na ndipo akaweza kufa. Wakati mwamba anamsimulia bidada stori hizo, bidada machozi alikuwa akimtoka tu katika macho yake. Mwamba akawa amemshika kichwani na kuanza kumpoza huzuni yake. Baadaye walipoweza kurudi nyumbani, bidada akamwambia mwamba kwamba nataka sasa hivi uwe bonge la handsome kuliko hapo ulipo sasa hivi. Jamaa akashtuka, niwe handsome? Akawa amepokea simu kwa kuzuga, akaanza kukimbia basi. Mwamba Kimshini anaamini kwamba kadri atakavyozidi kuchelewa, siku atakayokuja kumwambia bidada amchomoe ule upanga, basi atakuwa amechelewa sana, kwani bidada atajua kwamba pindi atakapokuja kumchomoa mwamba, mwamba atakufa. Kwa bidada huenda atakataa. Kwa anamharakisha bidada aweze kumchomoa upanga huu. Kampeleka katika eneo fulani hivi jepesi sana na lenye nyasi nyingi sana, kisha akamwambia bidada kwamba nahitaji unichomoe upanga wangu. Bidada haelewi chochote kwamba pindi atakapomchomoa mwamba upanga, jamaa atakufa. Akanyanyua mikono yake na kuanza kushika ule upanga. Ghafla tu bidada akashangaa kwamba hawezi kabisa kuushika ule upanga. Akabaki anajiuliza ni kwa nini siwezi kuugusa tena upanga huu. Akamkisi jamaa akijua wazi kwamba huenda akiwa na hisia na jamaa ndio upanga huu unaonekanika na anaweza akaushika, lakini kwa bahati mbaya akashangaa kuona kwamba hawezi kushika kabisa upanga ule. Hasa bidada katika shule aliyokuwa akisoma kuna mwamba mmoja alikuwa anafahamika kama Tai Hii, alikuwa akimpenda sana kabla huyu mwamba Kimshin kuweza kutokea katika dunia hii. Kiuhalisia ni kwamba Tai Hii alikuwa na urafiki wa karibu sana na mwamba Kimshin kutoka alipokuwa mdogo. Jamaa alikuwa akimfundisha sana kucheza mchezo wa baseball kwa sababu mama yake alikuwa akimlazimisha kufanya michezo ya piano, lakini yeye mwamba alikuwa akipenda sana baseball. Kwa hiyo mwamba Kimshi aliwahi kumsaidia dogo mpaka leo amekuwa bora zaidi katika mchezo wa baseball, ni kwa sababu mwamba alikuwa akimfundisha kisirisiri kucheza mchezo huu mpaka leo dogo amejikuta yuko vizuri kabisa. Nyakati za usiku mwamba Kimshini akiwa amerudi nyumbani alishangaa kuona kwamba bidada mpaka dakika hii bado hajarudi. Ikabidi kuweza kumpigia simu na bidada akasema kwamba Mwamba yuko bize, kisha akawa amekata simu. Ikabidi kuwafuata hao mizimu na kuambia kwamba bidada atakuwa ameelekea wapi. Hao mizimu hawakuwa na namna yoyote ile, kwa sababu wanamuogopa sana Goblin, kwa sababu cheo cha Goblin ni kikubwa sana na ni mtu hatari zaidi. Ikabidi wamuelekeze kwamba bidada Yontaki siku za weekend anapopataga nafasi huwa anatembelea kumbi mbalimbali kwenye sherehe za harusi na kwenda kutumbuiza huko kama mwimbaji. Mwamba haraka sana akaelekea katika eneo hilo, na hapa bidada akamsubiria mpaka alipomaliza kuimba, kisha akaanza kurudi naye nyumbani. Lakini wakati wanarudi nyumbani, bidada akasema kwamba huenda mimi sio mtu ambaye nastahili kuwa mke wako kwa sababu nilishindwa kugusa upanga ule. Lakini kitu pekee ambacho bidada Yontaki alikuwa akijui ni kwamba Mwamba Goblin alishampenda, na si tu kwa sababu ana uwezo wa kuona upanga ule, bali katika namna ambayo yeye mwenyewe binafsi anampenda kama alivyo. Mwamba alipokuwa amemkumbatia bidada, ghafla akaanza kuhisi maumivu makali sana, na mwisho wa siku upanga wake ukaanza kuonekana. Bidada akaweza kushika upanga ule, lakini akawa anafikiria namna gani anaweza kaanza kuvuta upanga huu ili mwamba aweze kuwa salama. Lakini baadaye wakati bidada anaendelea kuvuta ule upanga, mwamba akawa amemsukuma bidada mbali sana, kisha akaenda kumdaka yeye mwenyewe. Baadaye bidada anakuja kushtuka yuko katika kitanda. Alipoamka tu akamuuliza mwamba, je, uko salama? Mwamba Kimshin anajaribu kufikiria sababu ya yeye kuweza kumsukuma bidada, hapati kabisa majibu kwa sababu ndio hatima inatakiwa iwe hivyo. Lakini mwamba akazidi kumtazama bidada na namna ambavyo alikuwa akitabasamu, akawa anawaza namna ambavyo atamwachia sura ya huzuni baada ya kuondoka kwake. Siku ya kesho yake mapema na alfajiri, mwamba Kimshin alikuwa anampeleka bidada Yontaki katika maeneo ya chuo, lengo aweze kufanya interview kwa sababu anatarajia kujiunga na chuo siku za hivi karibuni. Lakini alipokuwa anampakia tu bidada, kuna mtu mmoja alionekana kuwa na baiskeli akaja mbele yake, na mwisho wa siku gari ikapata ajali. Lakini baada ya huyu jamaa alikuwa na baiskeli yake kuweza kupata ile ajali, mwisho wa siku ndani ya gari ambayo bidada alikuwa amepanda, kuna mwamba mmoja alikuwa amefeli interview na kusema kwamba natamani hata gari ingepata ajali na wote tuweze kufia humu. Mwisho wa siku basi ikaonekana kupinduka, lakini kumbe haya yote yalikuwa ni maono na mwamba alikuwa akiona matukio ambayo yatakwenda kutokea mbele baada ya bidada kupanda basi ile. Mwisho wa siku bana akaweza kumuona yule mtu aliyekuwa anaendesha baiskeli. Sasa ili kuweza kuzuia tukio ambalo litakwenda kutokea mbele, ni lazima aweze kumsimamisha huyu mtu aliyepanda baiskeli. Ikabidi kuweza kumvizia kwa mbele, na mwisho wa siku akampatisha ajali ya makusudi. Na huyu mwamba alikuwa akikimbia na hii baiskeli, alikuwa ni mwizi ambaye alikuwa ametoroka baada ya kufanya wizi fulani huko mbele. Lakini mwisho wa siku alipofika kwa mwamba na kuona jamaa ameweza kumzuia, basi akawa amechukua kisu chake na kutaka kuanza kumchoma jamaa. Lakini mwamba Kim kwa kutumia uwezo wake wa miujiza akaweza kumnyang'anya mwamba kile kisu, na mwisho wa siku kuna basi likaonekana kupita pale pale kando. Kwa hiyo jamaa alitakiwa kupatia ajali hapa katikati ya lami ili gari lingine liweze kupata ajali, lakini kwa sababu mwamba Kim alikuwa amezuia ajali ile, mwisho wa siku bana watu wote wakawa salama kabisa ndani ya ile basi. Lakini kumbe malaika watu wa roho wakiongozwa na yule mwamba anayefahamika kama Grim Reaper walikuwa wameambatana katika eneo hili, kwani walikuwa wanategemea tukio la ajali liweze kutokea ili waweze kuchukua roho zao. Lakini kwa bahati mbaya wakashangaa ile ajali haijaweza kutokea. Mwamba Grim Reaper alipomwona bidada Eontae ndani ya basi akagundua kabisa kwamba aliyesababisha ajali hii isiweze kutokea basi atakupo ni mwamba Kimshi. Hii kitu ilimkela sana, na ni kweli kabisa akamwona mwamba yuko ng'ambo ya barabara. Mwamba Deok, yule mfanyakazi wa jamaa Kimshin, siku ya leo alikuwa ameagizwa kwenda kuchora picha yule bidada ambaye mwamba huwa anaendaga kuonana naye mara nyingi sana. Lakini alipoweza kuletewa tu mchoro, huyu malaika mtoa roho akajikuta anatiririka na machozi mengi sana. Hasa Deok kwa sababu kila wakati anashangazwa sana na hii tabia ya mwamba kuanza kulialia kila anapoiona picha yule bidada Kimsun, ikabidi moja kwa moja aende kumweleza mwamba Kimshi kwamba mwamba, sijajua kwa nini huwa analia kila anapoiona picha dada yako yule bidada Kimso. Lakini kila wakati mwamba Kimshi hajui kabisa kwamba dada yake yupo katika dunia hii, na hata huyu mwamba Deok naye hajui kabisa kwamba dada yake na mwamba yupo katika dunia hii. Wote wanajua ni picha tu mwamba akionaga ndo analia, kumbe jamaa anakutana naye. Leo akaamua kumfuata na kuanza kumuuliza ni kwa nini unalia kila unapoiona picha hiyo. Mwamba akasema kuwa sielewi kuna kumbukumbu gani baina yangu na yake, ila anajikutaga kila anapomtazama anajikuta anatokwa na machozi, kwa baki anamshangaa tu. Akaamua siku ya leo kuweza kumuita bidada Kimsan na kumwambia kwamba anahitaji waweze kuongea kidogo. Lakini wakati wanaendelea kuongea, bidada akawa anamkumbusha kwa kumwambia kwamba mimi jina langu naitwa Kimsan, lakini mpaka leo hujawahi kabisa kuniambia jina lako wewe ni nani. Hivi ni kwa nini unanizungushaga kila wakati? Lakini kiuhalisia ni kwamba mwamba hakumbuki kabisa jina lake. Jina lake ni baya kwa sababu yeye anaitwa Grim Reaper, yani malaika mtu wa roho. Sasa hajuagi jina lake kamili yeye ni nani. Hasa tukirudi nyumbani, mwamba Kimshin akiwa katika chumba chake cha library akiendelea kujisomea na kutafuta vitabu, kwa bahati mbaya sana akajitokeza mdada mmoja hivi akiwa amevalia nguo nyekundu, akamwambia kwamba kama usipoweza kutoa ule upanga basi bidada atakufa kwa niaba yako, kwa sababu kusudi la bidada Yontaki kuweza kuzaliwa ni kuhakikisha kwamba anakuja kusaidia wewe kuchomoa upanga huo. Kwa kama akija kufa kabla ya kuchomoa upanga wako, basi hakika utaendelea kubaki na upanga wako mpaka mwisho wa dunia. Lakini kama pia akiendelea kubakia duniani bila kuweza kuchomoa upanga huo, kutakuwa hakuna sababu za yeye kuendelea kuishi, tutamuua sisi wenyewe. Na akamwambia kwamba hata zile ajali ambazo ulikuwa unamsaidia ni kama tulikuwa tunakupa onyo tu, lakini zaidi sasa hivi zitakuwa nyingi kuliko kawaida. Miongoni mwa matukio hayo ya majaribio, mwisho wa siku jaribio moja litachukua uhai wake, na akishindwa kabisa kuchomoa upanga wako, basi utaendelea kuishi milele. Na siku ya leo bidada Yontaki akaamua kujitoa mwanga moja kwa moja, akaenda mpaka kwa malaika mtoa roho, kwa sababu huyu ndo ana ujirani na mwamba Kimshini. Ikabidi kwenda kuuliza hivi ni kitu gani kitakwenda kutokea pindi nitakapokuwa nimemvuta mwamba ule upanga wake ulio katika kifua chake. Mwamba malaika mtoa roho hanaga kabisa bambamba wala kupasha viporo, akaamua kumchana bidada ukweli kwa kumwambia kwamba Siku utakayokwenda kuchomoa ule upanga ulio katika kifua cha mwamba, basi siku hiyo hiyo mwamba atakwenda kupoteza maisha. Hasa katika maeneo ambayo bidada alikuwa akifanyia kazi zake za part time. Siku ya leo kuna mvua nyingi sana ilikuwa ikinyesha barafu, na mwisho wa siku baadhi ya barafu zilikuwa zimeingia ndani kusababisha ajali mbaya sana, na mwisho bidada akaangukiwa na baadhi ya vitu. Baada ya hapo akapoteza fahamu. Leo malaika wa kifo moja kwa moja alikwenda kwa mwamba Kimshin, kisha akampelekea barua na kumwambia kwamba nimepewa kazi moja tu, kuhakikisha bidada roho yake na kwenda kuikabidhisha mapema iwezekanavyo, na kifo chake kitatokana na barafu. Sijajua yuko wapi, lakini uhalisia ni kwamba atakapokuwa tu anakufa mimi nitajua wapi alipo. Na kwa ushahidi kabisa mwamba kuonesha kwamba sasa hivi hana mbambamba, akamuonesha barua ambayo amepewa na Mungu wake kuhakikisha kwamba bidada siku ya leo anaingia mbinguni. Mwamba akazivuta zile barua, katika kuzitazama ni kweli kabisa jina ni Eon Tai, anatakiwa kufa kwa barafu siku ya leo. Mwamba ikabidi kutoka haraka sana kwenda kumtafuta bidada, lakini hakuweza kufanikiwa kumuona. Hata kule nyumbani alikokuwa amerudi aligundua kwamba bidada hakuwepo kabisa, wala vitu vyake havikuwepo. Kumbe bidada aliposikia habari ya kwamba siku atakaovuta ule upanga mwamba atakufa, hakuona sababu ya kuendelea kuishi jirani na huyu mwamba. Ni kusiku baki nami na tukutane wote katika episodi ya 5 ya Likapi yetu.